Wapenzi watazamaji, siku ya Mashujaa Day, kusherehekea mashujaa mwaka huu, mwaka 2025 Oktoba tarehe 20, iliweza kuandaliwa katika kaunti ya Kitui, Ukambani. Na mwanaume mmoja Kalonzo Musyoka hakufika katika ule mkutano kwa sababu sote tunaelewa kwamba Kalonzo ni kiongozi ambaye anajivunia ushawishi mkubwa sana kutoka Ukambani. Pale ni ngome yake, yeye ndio kusema kutoka pale, lakini yeye kama kiongozi mkubwa kutoka eneo lile hakufika kwenye mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na Rais William Ruto. Kutofika kwake Kalonzo Musyoka kumeweza kuzua hisia mseto ndani ya serikali mpaka viongozi kumuita Kalonzo Musyoka kwamba yeye ni muoga, sio mzalendo. Viongozi wengine wa opposition kama vile Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i hawakufika pale. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kutufanya tukaleta mazungumzo haya, Mashujaa Day ilikuwa inaandaliwa katika ngome yake Kalonzo Musyoka. Hakufika. Serikali imeweza kusema kwamba kutofika kwake ni kuonyesha kwamba yeye sio shujaa, eti angeweka kando tofauti za kisiasa afike pale. Viongozi kama vile seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kumsomea Kalonzo Musyoka. Jinsi ambavyo unaona hapa, ameweza kusema kwamba Kalonzo is a coward of the century for skipping the Mashujaa Day national celebration, which was unpatriotic to the country, yet all Ukambani are attending in mammoth crowds. Samson Cherargei anasema kwamba Kalonzo Musyoka kutofika kwenye ule mkutano inaonyesha kwamba yeye ni muoga. Namba 2, akasema kwamba yeye sio mzalendo, sio shujaa. Mashujaa Day ilikuwa inaandaliwa kwake, mbona hakukuja? Katika ulingo wa kisiasa wanasema kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea bila kupangwa. Kila kitu kimepangwa na kila kitu kinatokea kwa sababu. Na nielewa mpenzi mtazamaji, katika kanda hii tunataka kujua, je, ni kitu gani hichi ambacho kilisababisha mpaka Kalonzo Musyoka hakufika kwenye ule mkutano licha kwamba alikuwa amepewa mwaliko? Yes, alipewa mwaliko lakini akakataa kufika, kitu ambacho kimekasirisha serikali mpaka kuanza kusema oh, Kalonzo atarudisha maendeleo nyuma kwenda Ukambani, Kalonzo sio mzalendo. Anyway, kama wewe ni mgeni, ninakuomba uweze kufinya hapo penye wamekuambia subscribe. Mwaka huu tunaomba tuweze kufikisha 200,000 subscribers kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza na kusapoti ama na kusubscribe. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Kalonzo Musyoka kutofika kwenye huo mkutano, Kalonzo amewahi sikika akisema kwamba hakuna siku ambayo watatumia jukwaa moja na Rais Ruto. He cannot share a platform with President Ruto. Kwa nini? Kalonzo alisema kwamba William Ruto anaongoza serikali ambayo haiwapei nafasi wale ambao wanapinga serikali. Ukipinga serikali, it is either unakuwa abducted ama unauawa. Mnakumbuka Gen Z jinsi ambavyo walikuwa wanakuwa abducted kwa sababu walikuwa wanapinga serikali. Sasa hivi angalia mfano, William Ruto ameweza kusign mswada ambao unasema kwamba ukichapisha mambo online ambayo yanapinga serikali na wao waweza kuona kwamba ujumbe huo sio mzuri kwao, wanaweza wakakukamata wakupeleke kwa jela miaka 10 au uweze kulipa shilingi milioni 20. So Kalonzo akasema kwamba mtu ambaye hapei viongozi ama wananchi ambao wanapinga serikali nafasi hawezi akatumia jukwaa moja na yeye. Number 2, Kalonzo Musyoka alikataa kufika kwenye Mashujaa Day kwa sababu anasema kwamba alidharauliwa. Kwa nini? Anasema kwamba yeye ni former vice president, makamu wa rais. Alikuwa anapaswa kuweza kupewa mwaliko wa kufika kwenye ule mkutano kutoka kwa afisi ya rais au kutoka kwa afisi ya naibu rais. Lakini Kalonzo kipindi kimoja aliweza kusikika akisema kwamba alitumiwa mwaliko wa kufika katika maadhimisho ya siku ya Mashujaa na county commissioner. Akasema kwamba county commissioner, mtu mdogo pale chini, aweze akanitumia bwana nafasi eti barua invitation niende. That is disrespect. Kama walikuwa wanataka nifike pale, wangenitumia barua kutoka kwa afisi ya naibu rais au afisi ya rais. So akasema kwamba hiyo ni njia moja ya kutoa mheshimu. So hawezi akaenda mahala ambapo haheshimiki. Anielewa mpenzi mtazamaji. Namba 3, sote tunajua kwamba Kalonzo Musyoka ni critic wa hii serikali ambayo iko mamlakani, yaani mkosoaji mkuu wa hii serikali. Kipindi kimoja Kalonzo aliwahi ama bado anaendelea kushambulia serikali ya Bwana Ruto kwa kuweza kuhusika kwenye mambo kama vile mauaji ya wananchi, extrajudicial killings. Si Gen Z waliuawa, wengine walikuwa wanatekwa nyara. Hiyo ndiyo kukosoa. He is the critic of this government, so he cannot share the same podium. Number 2, Kalonzo vile vile alisema kwamba serikali ambayo haiwezi ikaalau opposition iweze kuhudumu vizuri katika taifa letu la Kenya bila kutumiwa maafisa wa polisi, hana urafiki nayo. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Kalonzo kipindi kimoja amewahi kosoa hii serikali kwa kuweza kujenga kanisa la shilingi bilioni 1.2, lakini kuna sehemu kama vile Ukambani, kuna sehemu kama vile northeastern part of Kenya, mahala ambapo hakuna maji. Hizo pesa serikali hata ingejenga kanisa ya 2 to 3 million kuliko kujenga kanisa la 1.2 billion. Hizo pesa zingine waende wachimbe maji, wananchi waweza kupata maji safi. Namba 4 ambayo iliweza kufanya Kalonzo Musyoka hakufika pale. Kipindi kimoja Kalonzo amewahi sikika akisema kwamba serikali hii imeweza kutenga Ukambani. Sasa kama wameweza kutenga Ukambani, anaenda kufanya nini huko? Aliuliza hivyo. Number 5, Kalonzo wants to maintain his political stance, msimamo wake wa kisiasa kwamba yeye ni kiongozi wa upinzani. Endapo ataonekana kwenye function za serikali, ataonekana kwamba mtu ambaye hana msimamo, mtu ambaye ameanza kufanya kazi na serikali, na huenda viongozi wa upinzani wakakosa kumwamini, na hivyo basi wakakosa kumpea kitu ambacho kinaitwa tiketi ya kuweza kuwania kiti cha urais. So aliona kwamba akifika pale ataonekana kwamba ameanza kukaa msaliti. So ni heri aweze kusimamia muungano wake wa upinzani. Nanielewa? Asimame kwenye mrengo wake wa upinzani, serikali ifanye mambo yake, sio eti lazima aweze kujiunga na William Ruto ndiposa eneo la Ukambani liweze kupata maendeleo. Wananchi wanalipa ushuru. Alisema yeye wacha akae upinzani, Na Ruto akae kwa serikali, kwa sababu 2027 wanaenda kumenyana hawa wawili. Endapo ataenda pale, kuna watu ambao wanaamini Kalonzo Musyoka kama mkombozi wa hili taifa letu la Kenya 2027. Wakimuona pale watamuona kama mtu ambaye hana msimamo. Ladies and gentlemen, wazo lako ni lipi? Unaona Kalonzo Musyoka aliweza kufanya vizuri kweli kukosa hafla hii ya Mashujaa Day upande wa Kitui, Ukambani, eneo lake? Kama alifanya vizuri, nipe maoni yako. Kama alifanya vibaya, vile vile nipe maoni yako. Unajua William Ruto, nikiexplain ile point kwamba William Ruto hapei nafasi watu ambao wanapinga serikali, hii leo kipindi ambapo alikuwa anaendesha hafla ya Mashujaa, nilimsikia akiwasomea vikali wale wa Kenya ambao walipinga muungano wake na Raila Odinga, akisema kwamba wao si wazalendo. Kalonzo Musyoka alisema kwamba mtu mwenye haheshimu wale ambao wanapinga serikali hakuna siku ambayo tutafanya kazi na yeye. Mtu mwenye anahusika kwenye mauaji ya vijana sitaki urafiki naye.